It's me and man, J-Man, Jacob Medic Zedek, hii hapa ni Jam Conversation na ndiye hapa anaitwa Monga Kenzo ama Monga Music. Ni msanii wa muziki ambaye utamfahamu kwa uchache. Ana asili ya Kongo, amekulia nchini Kenya na kwa sasa makazi yake ni nchini Marekani, Los Angeles, ndio?
Ndio.
Ana kazi yake, ni msanii wa muziki, ana kazi yake mpya inaitwa Romance. So tutaizungumzia kazi yake, lakini pia tutamfahamu kwa uchache Monga ni nani, anajihusisha na nini na kwenye muziki ana muda gani, ana kazi ngapi, tutegemee nini kupitia kipaji chake. Ni aje?
Bwana fresh, niambie.
Habari za ulipo nini?
Habari za hapa ziko sawa. Sasa hivi siko, yeah.
Ni
Unasema?
nasema ni saa ngapi kwa sasa hivi hapo ulipo?
Sasa hivi huko ni saa 10.
Saa 10 za jioni, si ndio?
Ni saa 10 za jioni.
Okay.
Ndio.
Ni state gani upo kwa Marekani?
Niko New York sasa hivi. Niko hapa kwa likizo lakini next month nitarudi LA,
New York. So Los Angeles ndio makazi yako kabisa, si ndio?
Los Angeles. Ndio.
Sawa, sasa kabla tujazungumzia mziki wako, nataka kidogo tupe historia yako. Sababu nazungumza leo, nazungumza Kiswahili na watu wangependa kufahamu umefikaje fikaje upo, amini hapo ulipo.
Ndio.
Background yako imekaje?
Kwanza
Yeah.
yeah, kwanza mimi ni Mkongo, mama yangu ni Mkongo,
Okay. Yeah.
baba yangu ni Mkongo
Okay.
na nilipokuwa mtoto miaka ya 2009, mama yangu alihamia Kenya na tulikaa Kenya pale na mwaka wa 2014 tukaja huku USA.
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo hapo hapo ndio nani yangu ilipoanzia journey yangu ya muziki.
So kwa Kenya umeishi kwa muda gani?
Kenya niliishi Kenya miaka 6.
Miaka 6. Umesema umezaliwa mwaka gani? 2009.
Yes.
So una miaka 14 kwa sasa. Eh?
No, sasa hivi niko 25. Nilizaliwa 1998.
Okay, nikajua eti 20. Okay, sawa, nimechanganya mwenyewe.
No, sawa sawa.
Okay, sawa. So umesema mkahamia Marekani. Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho kiliwapelekea nyinyi kuhamia Marekani?
Ni nani? Kwa sababu tulikuwa Kenya pale tulikuwa nani wakimbizi na najua kuna Umoja wa Mataifa huo unasaidia marefugee kuwaleta huko.
Yeah. Yeah. Okay. Ulitoka Kenya ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Kenya nilitoka niko na umri wa miaka 17.
Oh, na mpaka sasa ukiwa Marekani una muda gani tangu uwe mkazi huko?
Nina miaka 19 sasa hivi.
Oh.
No, miaka 9, miaka 9, miaka 9.
Okay. Bado ni mingi sana bana.
Yeah.
Experience vipi lakini maisha unaonaje?
Maisha hapa yako sawa, yako sawa, lakini ni maisha ambayo yako tofauti sana na maisha ambayo tumeyazoea huko nani nyumbani.
Yeah. Yeah.
Na tukienda kwa asili, kwa watu wanavyovaa, lifestyle, unaona, yeah.
Yeah. Wanasema bana ukitokea Afrika ukienda Marekani ni ngumu sana kurejea huko. Huo ni kweli?
Unasema?
Wanasema imezoeleka hivyo kwamba ukitokea Afrika ukawa mkazi wa Marekani kwa muda fulani, yani kurudi Afrika huwa ni ngumu sana kurudi, yani kuhamia kuishi huko moja kwa moja. Huo ni kweli?
Yes, ni kweli, lakini nadhani baada ya kwa sababu unavyofika hapa kuna hovyo navyo juu ukienda Afrika iwe easy for you to kwa kurudi.
Kwa nini?
Kwa hiyo hauwezi ukaenda Afrika bila alafu ukarudi Marekani unapokuwa una green card.
Yeah. Okay.
Yes.
So huwa inawa discourage watu sana hiyo kitu eh?
Yeah, sana sana.
Na wewe pia
Kwa hiyo Hadi ukae hapa kwanza miaka 5 ndio sasa unaruhusiwa kurudi Afrika.
Oh. Aha. Na wewe pia tusitegemee siku moja kuona unarejea huko kama mkazi moja kwa moja.
Sijui, labda siwezi nikasema sasa hivi eti one day nitarudi Afrika, hapana, lakini maybe
Wewe ni mtoto wangapi? Mtoto wangapi kwenye familia yenu?
you never know.
Okay.
Mimi ni mtoto wa kwanza. Mimi ni mtoto wa kwanza. Yes.
Mm. Sawa. Tukiachana na muziki ambao tunataka kuzungumzia sasa hivi, ni kitu gani kingine ambacho unajishughulisha nacho?
Najishughulisha na nini? Na mambo ya movie. Mimi ni director, mimi ni writer, mimi ni editor.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Nilikuwa nikifanya zaidi miaka 3 iliyopita. Sasa huu jo nani yangu mara yangu ya kwanza mimi sasa kwanza kuna ni
Kujihusisha na muziki.
nilikuwa nikifanya before.
Okay. Sawa, nataka tuizungumzie kazi yako ya ROMANCE.
Yes.
Hii kazi mimi baada ya kuiona nikaisikiliza, nikikutazama na kile ambacho umekifanya kwenye kazi.
Yes.
Kwanza nataka kufahamu hii ni genre gani ya muziki, kwa sababu tumeshazoea msanii yoyote hata kama anatokea Afrika Mashariki, basi kazi za kimuziki ambazo atazifanya maybe ni Afrobeat, kama atachange sana tena kwenye Zouk au atapiga zile reggaeton, lakini kwako imekuwa ni tofauti.
Ndio.
Hii ni sound ambayo mimi mwenyewe imenichanganya. Ni sound gani ambayo umeitumia?
Hii ni sound ya pop, alafu ni zaidi ya pop ya Amerika hii, kwa sababu mimi sifanyi mziki wa nyumbani.
Okay. Oh, yeah.
Mziki wangu mimi ni wa country,
Okay.
rock, pop na rap.
Okay. Yeah.
Unaona?
Sawa sawa. Yeah.
Yeah, kwa hiyo yeah, hakutawahi, sidhani kama kutawahi, nitawahi fanya hivyo for now. Maybe in the future naweza nikafanya bongo flavor, naweza nikafanya amapiano na singeli pia.
Okay. Yeah. Nani ni mtayarishaji wa hii kazi? Wewe mwenyewe ama kuna producers wengine ambao wamehusika?
Na ni mimi, lakini kuna kama vile wale watu wa mastering, yeah, lakini like everything nilifanya mimi mwenyewe.
So wewe ni video director, ni producer, script writer, upande wa filamu na nini? Ni vitu ambavyo umesomea au tu ni kipaji na kujiongeza?
Hapana, ni kipaji tu.
Ah,
Ni kipaji na kujiongeza basi.
umetumia muda gani kujifunza vitu vyote hivyo?
Hivi vitu unajua marehemu alivyokufa, marehemu nani? Kanumba,
Yeah.
way back in 2012, yeye kufa tu, niliacha kwaya kwa sababu nilikuwa nikiimba kwaya.
Yeah.
Niliacha kwaya na nikaona hiyo nadhani nataka niwe kama vile yeye vile.
Okay, so alikuwa ni role model wako?
Yes. Alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa mtoto, nilikuwa nikimwangalia sana kutoka alivyoanza na movie yake ya Johari.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo alivyokufa nikaanza sasa mambo ya nani, nikajoin makundi ya kuigiza. Kwa hiyo
Yeah.
nikaanza ona pale jinsi mambo ya mamovie wanafanya hadi nilivyo move to USA, and then in 2020 nikatoa kabisa movie yangu ya kwanza ambayo inaitwa Imagination Man, ambayo ilikuwa kabisa movie yangu ya kwanza.
Oh. Tuzungumzie kwanza kazi yako hii ya ROMANCE, then tutarudi upande wa filamu. Nahitaji pia kufahamu una movies ngapi mpaka sasa hivi. Oh, hii kazi yako ya ROMANCE umetumia muda gani kuitayarisha?
Sasa ndio
Umetumia muda gani kuiandaa?
kuiandika
Kila kitu mpaka kukamilika kwake.
imechukua miezi nilianza hii way back last year, last summer.
Oh, kwa nini imechukua muda sana?
Imechukua muda sana kwa sababu hatuna uzoefu wa kuimba, wa kuimba muziki, na pia hatuna uzoefu wa kuandika vitu. Yani wewe msanii ambaye umezoea kusikiliza Afrobeat, ambaye umezoea kusikiliza Bongo Flava, labda kuandika mziki ambao ni wa ufollow vile vile, kwa hiyo itakuchukua muda sana,
Okay.
unaona. Na ndio maana nivyo
Yeah. Umekatika? Unanisikia?
na mimi ndio
Yeah. Hapo mwishoni anasema sijakusikia vizuri. Unasema so inakuchukua muda sana kutokana kuwa kwa nini kwanza unafanya country and pop music? Kwa nini huko zaidi?
nafanya huko zaidi kwa sababu ni watu walio ni influence sana, ni watu ambao wako huko, lakini hata Bongo Flava kuna baadhi ya wasanii ambao wame ni influence, ukisema kama vile Diamond, Alikiba, Marioo, unaona?
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye ROMANCE umezungumzia nini? Watu wangependa kujua pia. Umezungumzia nini kwenye kazi yako?
Yes, ROMANCE ni wimbo ambayo unamaanisha life after high school, as a maisha baada ya shule.
Yeah.
Unaona watu walivyokuwa kwenye romance walivyokuwa high school, lakini hawakuwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo walivyokuwa sawa wakubwa sasa, baadaye ndio sasa wakaanza nani vile kumisiana tena.
Okay.
Ndio maana ya nani, yeah, ndio maana ya romance.
Ni idea kitofauti sana. Hii ni ipo kwenye real situation ambayo imekukuta wewe au nini? Kwa sababu ni idea tu.
No, hapana,
Hii idea imekujaje bana?
hapana, haiko. Hii ni nani tu, ni sana tu, no, haiko.
Okay. Sawa, imetoka audio. Video vipi?
Ndio.
Umepata video?
Video bado, lakini video labda after 2 weeks
Okay.
itakuwa imeshatoka.
Umekwisha kuitayarisha tayari, yani umesha shoot.
Baadhi ya vipande ndio, lakini bado haijakamilika bado.
Sawa, kwenye muziki ndio ukurasa wako mwingine ambao umeufungua kwa sasa. Umeanzia kwenye masuala ya filamu.
Ndio.
Ningependa kufahamu ni filamu ngapi ambazo umekwisha kuzitayarisha na kutoka mpaka sasa?
Kwa movie nadhani nishatoa movie hizi fupi fupi hizi ambazo wanaita ma short films, nadhani 10.
Yeah. 10. Okay. Na mwitikio vipi?
Ndio.
Watu wanaelewa kazi?
Yes, watu wanaelewa kazi, lakini haitakuwa rahisi sana kwa sababu mimi ni Mkongo, right?
Yeah.
Na sisi watu wa Kongo, unapokuwa unaandika story ambazo haziko African story, inakuwa ni nani sana, ni vigumu sana watu kuzielewa, lakini nadhani zitachukua muda.
So huku ndiko ambako umeweka nguvu kubwa kwa sasa. Matarajio yako kwenye filamu ni nini zaidi?
Matarajio yangu ni kuwa na ma sponsor kwanza. Ma sponsor ni watu ambao wanaenda kwao, wale ambao wanakupa hela ya kutengeneza movie, alafu ukishatengeneza movie ukishapeleka nani sokoni, ikisha enda sawa vizuri, zile nani zile share zile wanakuwa napeana na wale wa sponsor.
Yeah. Okay. Got you. Kitu gani ungependa kushare na mashabiki zako ambao ndo wanakutazama kwa mara ya kwanza kwa sasa na wangependa pia kuzifuatilia kazi zako za kimuziki pamoja na filamu?
Yeah, like mimi kwa sasa hivi naweza nikasema tu, naweza nikamwambia kwa kuna msanii mpya ambaye anaitwa Monga, ni Mkongo, Ameishi Central Africa, ameishi pia East Africa na anahitaji nani support yao.
Yeah. Yeah.
Na mimi pia kama msanii nitahakikisha tunapatia vitu ambavyo wanavyotaka. Sasa sawa sawa.
Asante. Huyu ni Monga Music, kama nilivyokuambia, anatokea Afrika Mashariki, kwa sasa makazi yake ni Marekani na ameachia kazi yake mpya inaitwa ROMANCE. Na kwa chini hapa kwenye description uweze kuitazama, ni visualize, so utatazama na pia sikizia uwezo wa jamaa kwenye kazi husika na mabadiliko ya kile ambacho ametuletea kilichokuwa kinatokea Afrika Mashariki, lakini kaja na sound ya kipekee sana, so naamini itakuvutia pakubwa sana. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.